Huyu jamaa yuko tisti.
Wote wote leo sio
Wote.
Huyu mwingine ndiye ameteleza lakini sawa. Bado yupo tu.
kwenye tebo.
Yupo tena sana. Tujaribu hapa tuone kama tutaweza kumwahi.
Huyu ni ile pale 07.
Aha. Kwenye call a friend rafiki yangu wa Bwile.
Wabwile.
Namba yake ndio hii. Anasema ni Juma. Anataka leo tupigie rafiki yake wa Bwile kwenye chambua.
Chambua
Call a friend kumradhi.
Naam.
Nasi basi tunaitikia mwito.
Inakwenda vizuri.
Angalau kuna unyoofu fulani.
Na tuliwaambia wiki jana ukileta nambari ya mtu kwenye call a friend mpigie simu mwambie akae
Wima.
Bora unamtambua.
Haya, na amepokea. Hii ni radio na TV47. Ujambo baba?
Jambo, jambo, jambo.
Hassan Mwana Ali hapa na Lucky Riano Freda Rocho na askofu mwenyewe anatuombea kwenye kipindi. Wewe wanakuita nani na uko wapi baba?
Mimi naitwa Bwile,
Wabwile uko wapi?
natokea ni Mombasa.
Mbona simu yako sio clear vile? Hebu toa ni earphones zile sio?
Natumia earphones.
Najisikiza.
Ishikilie.
Napata vizuri, napata vizuri.
Hapo sasa ulikuwa umefanyaje simu?
Nilikuwa nimeweka loudspeaker kidogo.
Wewe acha mchezo.
Uko wapi? Ndio maana ukaweka loudspeaker ama ulikuwa msalani?
Niko Mombasa hapa, niko Mombasa tu, niko tu kwa nyumba tu, niko kwa nyumba.
Yaani Arocho yeyote eko na nini mtu yuko msalani.
Unajua msalani kuna eko kila wakati. Maanake ni chumba ambacho kina tu labda vitu viwili vitatu ndani.
Ay. Mtaalamu wa maswali.
Hapa. Naam, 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 naam.
Mombasa sehemu gani baba?
Niko Bamburi mwisho.
Aya, Wabwile.
Naam.
Jamaa kuna mtu ametupatia nambari yako hapa kwenye call a friend.
Naam.
Anasema Mombasa nzima hakuna mtu anafahamu mpira kama wewe.
Ananiamini kabisa, lazima tunachambanga naye mechi, labda tunajaribu pole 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 pole.
Wewe wafanya nini huko Mombasa?
Mombasa anafanya tu mambo na hustle kidogo kidogo hapa na pale tu.
Bro, mambo na hustling ndio gani wewe?
Hustling kama tu kama nini mjengo unapata leo, kesho unakosa, hivyo hivyo tu.
Bora kuna mpunga.
Kabisa kabisa.
Shabiki wa timu gani hapa nyumbani
Hapo nyumbani nafuatilia AFC Leopards kiumbani.
na nje ya nchi?
Nje ya nje mimi ni mwana
Unajua FC leo imecheza?
FC leo imecheza, naam.
Haya, Danko, mrushie maswali.
Swali la kwanza. FC Leopard kwa sasa wana alama ngapi?
FC Leopard wana alama 47.
47.
Naam.
Nani alifungia FC Leopard bao la mwisho msimu huu?
Mwenye alifungia FC Leopard bao la mwisho.
Usi Google.
Hapana, sija Google. Simfahamu vizuri
Na bao la mwisho ingekuwa.
sababu
Bao la mwisho lilifungwa lini?
Na unajua bao la mwisho kufungia ilikuwa ni lini?
yes,
Unajua bao la mwisho lilifungwa lini?
bao la mwisho la FC Leopards sifahamu vizuri wachezaji.
La FC.
Endelea baba.
Anaitwa Wanyama, anaitwa Bernard Wanyama.
Ila ni wanyama.
Mwaka wa mwisho FC Leopard kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka humu nchini.
Atajua kweli na alikuwa hajazaliwa.
Ilikuwa 19
Alikuwa hajazaliwa.
Shabiki wa FC Leopard.
ilikuwa 98.
Ilikuwa 98.
Naam.
Hiyo umeuma ndani. Ugenini, ugaibuni kule Europe una support timu gani?
Arsenal.
Arsenali. Arsenali mwaka wa mwisho kutoa ubingwa la tatu.
Swali la ngapi hilo? La tatu ama la nne?
La nne.
Yafaa matano. Oh.
Ndio maana nikaelekea ugaibuni. Arsenali mwaka wa mwisho kutoa ubingwa wa klabu bingwa bara Ulaya. Hiyo ni Champions League Arsenali. The last time.
Arsenal kubeba kombe la bingwa Ulaya.
Champions League.
Haijawahi beba. That's one of the biggest team that haijawahi beba Champions League up to now. Ambayo ilikuwa haijabeba na PSG, but soon sasa PSG amebeba, Arsenal bado hajabeba Champions League.
Hey.
Hilo unaliteremkia, unafafanua mpaka
Umesema wewe ni mwana Arsenali?
Amekubali.
Mimi ni mwanasenali.
Analifafanua.
Unajua kwa nini anajua hivyo? Wana Arsenali wote huwa wanapewa maneno kwamba wacheni kelele sababu hamjaichukua Champions League.
Inabidi.
Na huyu jamaa alifafanua mpaka akajibu swali ambalo ni la tano.
Nimemaliza.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Wabwire. Salimia jamaa huko Mombasa eh?
Asante, asante.
Penda kutembea na hiyo invisible.
Oh, Laki ana ujumbe kwako, unamwambiaje?
Umetembea na hiyo invisible umezunguka nayo.
Oh, invisible.
Wameuza sana.
Hiyo lazima.
Nilikuwa nafikiri.
Arocho,
Hey!
unasema sura mbaya roho safi,
Kama pamba.
na mimi kama mfuatilizi wa sport unafanya kazi nzuri na kina Lucky Arena na kina Hassan Mwana wa Ali, ambapo
Asante sana na uzidi kutizama na kusikiza Radio 47.
sisi ni mashabiki wenu na tutazidi tutawafuatilia kila kona, kila sekunde, kila nukta.
Haya.
Asante.
Baada ya hapa nitamtuma Laki na Laki atakutuma upeleke salamu pale vyuo mbalimbali kama TUM, MKU, wote wanasikiliza na wanatizama eh?
Asante kabisa.
Mbona nitume mimi?
Haya, asante.
Wanafanya jabari la elimu.
Na si kwamba ati ni kauli ulete vita na ubishi. Kama hutaki kutuma unasema tu unataka kunirushia makonde.
Ni sawa.